Kuna mtazamo upo, ni kama feeling watu wako nayo kwamba kipindi cha nyuma mafans walikuwa wanatamani sana kuwaona wasanii wao wanaowashabikia, na hiyo ilikuwa inawafanya lazima watoe na music video sehemu ya wao kwenda kujimarket. Lakini siku hizi imekuja mitandao, wasanii wanaweza wakafanya tu content zao wakajirekodi wao wenyewe, na sana sana mashabiki wana consume sana audio, alafu wao wana react nazo kwa kujirekodi wao wenyewe. Inajadiliwa kwamba hii itapunguza uzalishaji wa music videos. Unakubaliana na mtazamo huo kwa namna ambavyo dunia sasa hivi inaenda, kwamba hata video ambazo zinazotoka hazina numbers kubwa? Ukiangalia video nyingi ambazo labda zina trend, utakuta labda kuna 500,000 imeenda hapo 700,000, 900,000, 800,000, lakini ni video ya msanii mkubwa, uwekezaji mkubwa, lakini kwa sababu watu hawapei tena attention kwenye music video kama audio, ni bora wajirekodi wao wenyewe.
Kwanza lazima ujue nani anayeendesha watazamaji au anaendesha mashabiki. Nani mwenye power kuzidi? Mwenye power kuzidi ni wewe msanii. Wewe ndio unaweza kudrive hiyo kitu. Yaani wewe ndio unaweza kufanya music video ziwe na nguvu au usio na nguvu. Unaweza kufanya chochote. Yaani mashabiki wana react half of your reaction. Nusu ya reaction yako. Kama wewe umewaaminisha kwamba nikifanya hizi reels na maana kile kitu unachofanya sio unataka kiwe na impact.
Yeah.
Impact inatengeneza si wewe mwenyewe. Kwa maana yake ukitaka hizo reels ziwe na impact ulipo music video zitakuwa. Kwa maana yake wasanii ndo wanaleta hiyo narrative.
Wana hiyo power.
Na sababu ya kufanya hivyo kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni ya kiuchumi, si ndio? Tasnia yetu inaenda mbele, uchumi unarudi nyuma. Hii kudanganya, vinapishana.
Vinapishana yani.
So mtu hawezi kuspend more than what you earn, si ndio? Ni moja pia sababu hata mimi kuachana na industry kwamba kuna muda unahitaji hela nyingi, lakini industry haina hela ambayo unataka hiyo kulipwa. Kwa wewe unahisi unahitaji zaidi, lakini kwenye uhalisia hicho cha zaidi hakipo. Kwa utaishia kugombana na watu.
Yeah.
Umeelewa? So industry paka kuanza kushoot reels and stuff, maana kuna kitu kilikosekana hapo, ndio ikatafuta alternative ways.
Alternative.
Ndio alternative ikawa hiyo. Na kwa sababu hao watu wana nguvu ya kushawishi watu, ndio maana zikapendwa. Kwa paka iko unachokiona wewe ni scripted kuwa received. Kwa hata wakisema sasa hivi kuanza ku shoot music videos zitapendwa tu kama zamani, zitapata numbers kama zamani, sababu wao ndo wana drive the industry, sio mashabiki ndo wanaendesha industry.
Yeah.
Wa sisi ambao tumeonyesha ndo wanaendesha industry. So sisi ndo tunaamua nini kifanyike.
All right. Ndoto zenu kubwa hasa ni zipi?
Okay, so I just wanted to add to that kwa sababu hilo swali nimekutana nalo mara nyingi.
Yeah.
I just ni kwa watu wengine nilitamani niliwahi kulijibu hilo swali kwa sababu it has been a buzz mtandaoni kwa muda mrefu kuhusiana na music videos, uelekeo wa music videos.
Yeah.
So mimi I would say it is as easy as this. Music videos kwa miaka ya sisi tunavyoingia kwenye music video production ilikuwa ni promotional material, ilikuwa inatumika kupromote nyimbo.
Yeah. Yeah.
As it stands, music video imebadilika kuwa branding material, no longer promotional material. How? Sasa hivi mtu atoe nyimbo alafu afanye video ili nyimbo ihiti. Back in the days it was so, na ndio maana wasanii walikuwa wanatutafuta sisi madirector, wanakubembeleza at least washutie kwa sababu hawezi kupeleka audio mtandaoni.
Yeah.
Sasa hivi audio inapelekwa, then baadaye ndio inakuja kufanyika next one.
Yani video ni extra.
Ndio maana wasanii wenzetu waliotutangulia, wasanii wa soko mengine ikiwemo West Africa, wanachokifanya sasa hivi, utamwona Davido anatoa nyimbo, anaipromote, pushes for PR and whatever. Nyimbo ikisha hit anaicrown na music video hata miezi 6, 7, 8 baada ya nyimbo kuhiti. So that's what happens right now. Lakini sisi wabongo bado tunahisi kwamba nyimbo ni promotional material. I mean music videos ni promotional material. So that's the misconception ambayo inatokea kwa hata music video director. Sisi hatujapunguza kufanya hizi kwa sababu tu tumekaa muda mrefu, lakini pia kwa sababu soko limeshuka value kiuhalisia. Hata music video directors wanatakiwa kujiongeza kwa kufanya vitu vingine, ikiwemo sio kufanya vitu vingine kutoka nje ya soko, lakini kuenda na soko linavyotaka, kwa sababu usitake kumchaji mtu milioni 30 kwa kitu ambacho sio tena promotional. Haihitaji ili nyimbo ienda. Kwa hiyo it means atafanya kwa uchache, kwa sababu branding ina maana kwenye album ya nyimbo 10, nyimbo ile moja itakayo hit ndio nitafanyia branding kwa ajili ya kwamba hii nyimbo ilikuwa classic. This was a classic. That's what it stands here.